Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika muda tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni katika mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii kuelekea katika fainali ya ngao ya jamii, ambao mchezo wa mapema kabisa ulikuwa dhidi ya Azam FC na Coastal Union, lakini Azam alifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-1 akatangulia hatua ya fainali. Lakini mchezo wa usiku ambao ndio ulikuwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ama mchezo ambao ulikuwa nyoyo za watu wengi ama nyoyo za mashabiki nchini Tanzania. Kubwa zaidi, mchezo umetamatika, mchezo umekwisha na mbabe ama aliyeenda ama aliyemfuata Azam FC katika hatua ya fainali hatimaye ameshajulikana. Mchezo dakika 90 dhidi ya wananchi Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo umetamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka kwa wananchi Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli Pepe wa Kongo, Pape wa Kongo. Maxi Mpia Nzengeli alifanikiwa kufunga bao hilo katika kipindi cha kwanza dakika za mwishoni, ambayo assist ilitoka kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua alifanikiwa kumpa assist Max Nzengeli akafanikiwa kumalizia ama kuweka kambani mpira huo ambao ulifungwa na Max Nzengeli. Mechi ya tatu kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanapoteza dhidi ya wananchi Young Africans ambao mechi mbili zilikuwa ni za ligi msimu ambao umemalizika msimu wa 2023 2024. Wekundu wa Msimbazi Simba walipoteza michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza ambao Simba walipoteza kwa mabao 5-1 na mchezo wa pili wakapoteza kwa mabao 2-1. Hatimaye mchezo wa tatu wa ngao ya jamii wekundu wa Msimbazi Simba hoi ama chali tena wameangukia katika uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa na hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba mpira umetamatika na kupoteza mabao 1-0. Hii inaleta taswira gani kwa mwalimu mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids, ambaye alisema kikosi chake kinahitaji muda ili kiunganike ama kilete chemistry na kuunganika ili kucheza vizuri. Hatimaye unaweza ukamwelewa kocha Fadlu Davids kwa hiki ambacho kimetokea katika mchezo wa leo ambao kipindi cha pili wekundu wa Msimbazi Simba walicheza mpira mzuri sana kwa dakika 45. Kocha Fadlu Davids kwa namna ya kikosi alivyocheza, je, wakipewa muda atakliki katika mfumo na wachezaji wataleta kitu cha maana? Ni jambo la kusubiria na kuona. Wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza tena kwa bao 1-0. Taarifa ama mambo ya kimichezo yanaendelea kwa mengi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza mchezo huo. Ni taswira gani kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Andika comment yako mtazamaji wa Singano Media. Mimi naitwa Ernest Singano kama nilivyokuambia hapo awali. Asante na kwaheri.